Ahlan wa sahlan, marhaba, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV. Leo ni Oktoba 20 mwaka 2023. Karibu tuweze kuzitizama habari mbalimbali ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti ya siku hii ya leo. Kupitia hapa Mashwishwi TV tahakikisha nazisogeza na kuzileta kwako. Habari za leo ambazo utakwenda kuzitizama, bila shaka utakwenda kufurahia kwa kila ambacho kimeweza kuandikwa siku hii ya leo ikiwa ni Oktoba 20. Kama bado hujajiunga na familia hii ya Mashwishwi TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa kwetu. Moja kwa moja twende tukatizame gazeti ambayo tuko nayo siku hii ya leo, yakiwa yamepambwa na picha pamoja na wino uliokolezwa kwa rangi nyeusi, nyeupe pamoja na nyekundu. Moja kwa moja ninalo gazeti la Mwananchi mikononi mwangu linasema malori 250 ya Tanzania yanaswa DRC, ni yale yanayobeba shaba, madereva wasaidizi wao wakwama kwa siku 44. Balozi Saidi Mshana aeleza anavyolishughulikia. Lakini pia habari nyingine nasema operation vimulimuli kwenye magari ya nukia, tangazo la tsunami lilivyozua taharuki, lakini tiba ya methadone inavyowarudishia vijana matumaini, fitina za kisiasa zinavyokwamisha maendeleo Bukoba. Hili ni gazeti la Mwananchi likiwa limeandika hayo. Unaweza kukamata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani, ni kipi ambacho kimeweza kupewa nafasi na kupewa kipaumbele zaidi siku hii ya leo ya Ijumaa Oktoba 20. Tunalipa kisogo gazeti hili la Mwananchi na tunaambaa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linasema nini? Linasema wenye magari wakimbilia gesi, lakini Papa ateua maaskofu Njombe pamoja na Bukoba. Simba yapania kuiheshimisha nchi leo, lakini Gamondi Dabo watambiana, ukurasa wa 24. Kampuni kupunguza wafanyakazi 500 SGR, lakini Neymar nje ya uwanja miezi 8. Malori 250 ya Tanzania yazuiwa DRC madai ya kodi. Waziri mkuu adai anadi vivutio uwekezaji Italia. Israeli yabariki misaada Gaza kwa masharti, au sio bana? Hilo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii likiwa limeandika hayo. Unaweza kukamata nakala yako na kisha ukazama kwenye zile kurasa za ndani kuweza kusoma zaidi yaliyoandikwa kwa kina huko. Moja kwa moja tuende kwenye gazeti la Habari Leo likiwa limepambwa kwa picha za Mheshimiwa Rais, lakini pia zikikolezwa na maandishi meusi, mekundu pamoja na meupe. Linasema India yaongeza nafasi 200 za masomo, lakini Balozi Sefu atoa msimamo katiba muungano. FAO yavutiwa na BBT ya msifu Samia, lakini serikali tupo tayari kukabiliana na athari za El Nino. LATRA yajipanga usafiri wa waya mita za teksi. Ila ni gazeti la Habari Leo. Balozi okay, anasema Taboa TPDC watoa mbinu kuepuka ongezeko la nauli. Majaliwa anadi uwekezaji Italia. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiwa limeandika hayo. Unaweza kukamata nakala yako na kisha kuweza kusoma kurasa za ndani ni kipi ambacho kimeweza kupewa kipaumbele zaidi siku hii ya leo. Gazeti la Uhuru Vijijini, ukweli daima, hili linasema neema zaidi kwa wakulima nchini ni mkakati wa Rais Dr. Samia kuboresha sekta ya kilimo. Bilioni 900 zatengwa kugharamia miradi ya umwagiliaji, lakini Dr. Mpango atoa maagizo utunzaji mazingira. Wananchi Ngorongoro waendelea kuhama kwa hiari. LATRA yatia mguu kukuza sekta ya utalii nchini. Rais Dr. Samia akabidhi ekari 300 kwa wananchi, lakini pia serikali yatoa.
Okay, askari polisi wakopeshwa bilioni 400, lakini njia hatarishi inayotumiwa kuotesha matiti. Gazeti la Uhuru hili likiwa limepambwa na habari hizo, lakini pia unaweza kutafuta nakala ya gazeti hili na ukaweza kusoma zaidi kwenye kurasa za ndani ni kipi ambacho kimeweza kuandikwa na kupewa kipaumbele. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linasema vigogo da watinga kijijini Mbezi Beach. Ni eneo la wakazi waliohalalisha uhalifu, wasema linahitaji kufanyiwa kazi, wapongeza Majira kwa kuanika uozo. Majirani kwa kuanika uozo, linasema hivyo. Lakini pia siku ya artisti ya bisi duniani 2023, lakini Majaliwa anadi vivutio vya uwekezaji Italia. NHIF msigushi nyaraka tutawafungia. Putin, mizozo inaimarisha uhusiano Urusi na China. Lakini mbakaji hatari jela miaka 180. Samia ataka Tabora kuchangamkia fursa, sababu za uwekezaji mpya bandari za tajwa. Gazeti la Majira hilo, gazeti huru la kila siku likiwa linaandika hayo, naweza kujipatia nakala yako kisha ukasoma zaidi habari za ndani. Gazeti la Machinga, sauti ya Unyonge, linasema sio kila uwekezaji ni wizi. Uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam una faida kubwa kwa taifa kuliko inavyoelezwa na wapotoshaji, lakini shehena inatarajia kuongezeka kutoka tani milioni 18 mwaka 2021-22 hadi tani 33 ifikapo 2032-33. Serikali ya watoa hofu wananchi upatikanaji mafuta. ATCL yatakiwa kutumia uwekezaji uliofanyika kuzalisha faida. Sekta ya hifadhi za mazingira zatakiwa kujipanga upya mabadiliko tabia nchi. Hilo ni gazeti la Machinga likiwa linatanabaisha hayo. Unaweza kupata nakala yako na kisha ukasoma mwenyewe kurasa za ndani ni kipi ambacho kimeweza kuandikwa na kupewa nafasi siku hii ya leo ya tarehe 20, siku ya Ijumaa. Gazeti la Jamvi la Habari linasema kwa Mkapa, Simba leo kushangaza Afrika na dunia kukipiga na Al Ahly ufunguzi wa michuano ya African Super League. Milioni 10 za mama za wapa motisha wachezaji, waahidi kupambana hapatoshi. Kwa Mkapa ikiwa na picha kubwa kabisa wachezaji wa Simba. Gazeti hili la Jamvi la Habari leo wameamua kuweka habari za kimichezo kwenye ile front page. Inapendeza kweli kweli. Mkapa ni full house, hapatoshi. Hayawi hayawi mwisho yamekuwa sasa. Tunasubiri tu mida ifike twende pale kwa Mkapa tukajumuika pamoja na tuone tunafanya kitu gani. Asante sana mashabiki, tujitokeze wa Tanzania na wote wapenda soka kwenda kuisapoti timu ya Simba Sport Club. Gazeti la Mwanaspoti michezo hii leo linasema unyama mwingi, Wenger Infantino ndani, rekodi za ibeba Simba. Kwa Mkapa ni full house African Football League. Ni saa 12 za jioni leo Ijumaa, Simba versus Al Ahly kwa Mkapa. Yes, ikiwa imepambwa na picha za wanyama Simba pekee ndizo zimekaa kwenye ukurasa huu wa mbele wa gazeti, kwa sababu leo ni siku kubwa, vijana wa Simba kwenda kuonesha ukubwa wao mbele ya maelfu ya Watanzania ambao wamejitokeza kwa ajili ya kwenda kuisupport timu hii ya Simba Sport Club, huku burudani kutoka kwa Ali Kiba ndicho kitu ambacho kitafanyika siku hii ya leo. Na gazeti la Habari Leo michezo nasema Simba Al Ahly historia leo. Nasema Yanga Azam sasa kucheza Oktoba 23, lakini pia Kagera ya jua ya yua Mtibwa Sugar, Manungu Wopa aizungumzia Bongo Movie. Gazeti hili la Habari Leo michezo likiwa limepambwa na picha ya Robertinho mzee Objectives akiwa na Clatous Chota Chama injini ya Simba Sport Club. Leo ndio leo, msema kesho ni muongo. Let us wait and see, tukaone nini ambacho kinakwenda kufanywa na vijana wa Simba Sport Club. Bila shaka mwalimu amejipanga, anajua pesha mchezo huu na anajua umuhimu wa mchezo huu siku hii ya Leo. Asante kwa kuwa na sisi, endelea kutufuatilia, endelea kutusapoti. Usisahau kubonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama kengele, bonyeza alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Usiache kutufuatilia, endelea kubaki na sisi siku zote za maisha yako. Ahlani usahlani, marhaba, haujambo, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa, tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kupewa kipaumbele na kuandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 20 mwaka 2023. Nikwambie karibu sana uweze kuungana sisi, hata kama ni kwa mara ya kwanza, basi nikwambie bado muda unao, bado wakati unao, kwa sababu kila siku tutazidi kupromosha na kushusha vitu vikali zaidi kutokea hapa Mashwishwi TV. Usihofu, usijali, endelea kutushikilia kwa mikono yote miwili ili kusudi uwe sehemu ya familia hii ya Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Magazeti ya siku hii ya leo yanasema nini? Ungana na mimi kuanzia hivi sasa mpaka hapo tamati. Gazeti la Mwanaspoti michezo linakuambia kata kiu ya michezo na burudani, linasema unyama ni mwingi, Wenger Infantino ndani, rekodi zaibeba Simba. Ni leo kwenye African Football League kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo Arsene Wenger rais wa FIFA ni wageni ambao watahudhuria mechi hii kubwa siku hii ya leo ya vigogo kutoka hapa barani Afrika na kigogo kutoka hapa Tanzania. Hapa ni Simba Sport Club ndio inayozungumziwa leo. Watakwenda kuonesha unyama wao, watakwenda kuonesha namna gani wanaweza wakafanya maajabu kwenye dimba hili la Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Lakini pia mechi itakuwa ni majira ya saa 12 za jioni siku hii ya Ijumaa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa hivyo mashabiki wote wa Simba, wadau wote wa soka wanakaribishwa kwa ajili ya kuweza kuhudhuria na kutizama mchezo wa siku hii ya leo namna utakavyokuwa pale kwa Mkapa. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Lakini gazeti la Habari Leo michezo linasema Kagera yaiua Mtibwa Sugar Manungu. Wolper azungumzia Bongo Movie leo. Lakini Simba Al Ahly historia leo ni siku ya leo ambapo kwa Mkapa pale itakwenda kuwekwa historia kwa mara ya kwanza kuanzishwa kwa michuano hii ya African Football League, wanakwenda kuifungua ni Simba dhidi ya Al Ahly na historia itakwenda kuandikwa. Robertinho nini anakwenda kukifanya siku hii ya leo? Ni maajabu ni nini? Lakini Yanga Azam sasa kucheza Oktoba 23 mwaka huu wa 2023 pia. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiwa linaandika hayo. Unaweza kukamata nakala yako na kisha kusoma na kuzama kwa ndani zaidi ili kusudi.